A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Nam, ndugu zanguni watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo tutazungumzia tiba ya maji, tiba ya maji kwa mwenye jini, uchawi au husda. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Naam, ndugu zangu watazamaji, kama una dalili za mtu aliyeathirika na jini, uchawi au husda, unachotakiwa kufanya, chukua maji ya Zamzam. Chukua maji ya Zamzam, kisha yasomee Suratu Al-Fatiha, Suratu Al-Fatiha mara saba, ambayo ni sura ya pili. Suratu Al-Fatiha mara saba. Kisha yasomee Suratu Al-Waqi'a. Suratu Al-Waqi'a ni sura ya 56, na Suratu Al-Jinni, Suratu Al-Jinni ambayo ni sura ya 72, na Suratu Al-Fathi, Suratu Al-Fathi ambayo ni sura ya 48. Sura hizi utazisoma mara moja moja. Hii Suratul Waqi'a na Suratul Jinni na Suratul Fathi utazisoma mara moja moja, zote utazikamilisha. Kisha yasomee Ayatul Kursiyi, Ayatul Kursiyi mara saba. Hayo maji yasomee Ayatu Al-Kursiyi mara saba, ambayo ni aya ya 255 inapatikana katika Suratu Al-Baqara. Na aya za mwisho za Suratu Al-Baqara hiyo hiyo mara saba. Aya za mwisho za Suratu Al-Baqara hiyo hiyo mara saba, kuanzia amana rasulu, yani aya za mwisho kuanzia amana ar-rasulu ambayo ni aya ya 285, aya ya 285 mpaka aya ya 286. Baada ya kuyasomea aya hizo, usinywe hayo maji ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, ila unuie kwanza. Usinywe hayo maji ila unuie kwanza, kwa sababu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama amesema innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, alhadithu muttafaqun alayhi, kwamba amali yoyote unapoifanya kwanza Allah anaangalia nia yako. Kwa hivyo usinywe hayo maji ila unuie kwanza. Utasema ya Rabbi, na kuomba kupitia maji haya, kama nimeathirika na jini, uchawi au husda, iharibike, itoke katika mwili wangu, ibatilishe Mwenyezi Mungu kupitia maji haya niliyoyasomea sura na aya zako tukufu. Baada ya hapo, kunywa asubuhi, mchana na jioni maji hayo kwa muda wa siku 21, kwa muda wa siku 21 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, kama unateseka na majini, uchawi au husda, Mwenyezi Mungu ataibatilisha. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.